Mwaka 2025, msimu wa 24-25 umemalizika, bado bingwa hajapatikana, na mechi ya kiporo iliyosalia ni baina ya Young Africans wenyeji wa mchezo katika uwanja wao wa nyumbani Benjamin Mkapa, wakimkaribisha Simba Sports ambaye ni mgeni wao. Nipo na pasi mingi mingi, pasi milioni kwenye maeneo yake ya kujidai asubuhi ya leo. Kwanza nijue hali yako iko vipi?
E bana, fresh fire moto. Awali ya yote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Jafet, nikiwa na afya njema tele, niko vizuri, niko fire, niko moto.
Kwako pasi milioni zimemalizika mechi 29 ambazo mnyama Simba Sports amecheza. Kwanza msimu kwako umeutazamaje, lakini vile ambavyo maandalizi yako yalivyo kuelekea mchezo wenyewe wa dabi ya Kariakoo?
Kwanza leo yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, moja wapo wa shabiki ambao nimehudhuria mechi zote 29, zote 29 sijakosa hata mechi moja za mikoani kote nimekwenda, mikoa yote ambazo timu zilikuwepo kote nimevuruga.
Hata mechi moja. Ilipokanyaga Simba milioni alikuwepo. Okay.
Nilikuwepo na sehemu ambazo labda kulikuwa Jumapili nadondokea kwenda kwenye ibada, kote nimeshiriki vizuri, nimeona ligi inavyochezwa. Kwa kifupi bwana, mimi kwanza kabisa namshukuru sana mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, namshukuru sana Mo mpaka hapa tulipofikia timu yangu ya Simba Sports. Usajili alofanya mwekezaji wetu ni mkubwa, usajili ule ambao hata slogan yetu ya ubaya ubwela umeonyesha kwamba ubaya ubwela ni kitu cha aina gani. Nashukuru vile vile technical bench kwa ujumla, Fadlu David Gadola Mwembamba na wachezaji kwa ujumla na madaktari wa Simba Sports huduma zao Edwin Kagabo na jopo lake zima kwa ujumla, jinsi majeruhi wetu hawakuwa wanachukua muda mrefu sana kwa tiba zao, yeye Edwin pamoja na wenzake jinsi walivyokuwa wameweka mazingira, bila kumsahau Vasco da Gama. Unafahamu Vasco da Gama Simba Sports?
Nani huyo?
Abasi mratibu wa kujua Simba leo italala hoteli gani.
Mzee wa chocho kwa chocho.
Sasa wengi hujua wanashindwa kuelewa Simba kabla haijafika yeye anakuwa tayari Vasco da Gama Abasi tayari
Mwenyewe anajiita Gasco Jen.
kashafika, kashajua Simba italala hoteli gani, itafanya vipi, itafanya vipi. Na kwa kweli nawashukuru sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports wa matawi mbalimbali ambao tulikuwa tukitembea mikoani kwenda kuisupport timu yetu. Yote kwa yote namshukuru sana Mungu wangu tukiwa na afya njema tele. Na kwa nini napenda kumshukuru Mungu? Unajua safari ni hatua, mnasafiri mechi zote bila gari yenu hata kupata pancha, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu.
La kushukuru Mwenyezi Mungu.
Hii nacho imetusaidia sana sisi Simba Sports mpaka hapa tulipofikia bro, kwa mtazamo wangu wa ligi kuu, kwa sababu mwanao huwezi ukampeleka international school hapo hapo sasa unamfuata mwalimu wa international school, unamwambia bwana, hii nataka mwanangu, uone, unampa tu majibu tu, atumie akili yake mwenyewe. Kwa hiyo Simba Sports, mazingira wachezaji wangu kila mechi finali, kila mechi gando keke gando kaka, ukiweka mguu tumeweka kisigino, ukiweka kisigino tumeweka mguu, ukiweka kichwa tumeweka ndosi. Kwa hiyo hii imetusaidia mpaka hapa tulipofikia. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndio kama mwenyewe unavyosema, jana ndio ilikuwa ni mechi yetu ya mwisho ya kumaliza katika uwanja wetu wa pale nyumbani wa KMC. Haya mengine sasa bado ya dabi bado taarifa mpaka sasa hivi bado sijaipata, lakini
Dabi. Sasa taarifa hujapata wapi?
kutokana na lile tangazo lile, tunakuwaga na tangazo kwamba tuna mechi yetu
Lipi? Yaani mnatangaza zaidi ya lile la bodi ya ligi kwa tarehe iliyopangwa?
bro. Kama tukichukulia bodi ya ligi walituambia kuna tarehe 8. Yupo kiongozi mmoja kabisa wa watani kasema hatashangaa akiona kama kutakuwa kuna mechi nyingine zaidi ya hii tarehe 8. Yaani kaandika kabisa atashangaa kama ataona kuna mechi nyingine ya tarehe 8.
Mechi nyingine.
Lakini mimi hapa mzee wa mipasi milioni, unajua Jesus katika wale wanafunzi walioacha wale 12 wale, unajua wale wote kila mmoja ana kizazi chake kipo.
Naam.
Mimi kama slogan yangu ni yule Tomaso.
Kabisa. Okay.
Mimi slogan yangu ni yule Tomaso.
Tomaso alikuwaje?
Kwa Tomaso mpaka ahakikishe kweli hichi kitu kweli kipo, ahakikishe.
Aji hakiki. Okay.
Pamoja kwamba alikuwa na Jesus kweli, anakwenda naye kule, anazunguka naye kule, anakwenda anaona, kaja akaambia bwana hivi bwana, tayari bwana tumeonana naye bwana, kaya mimi mpaka nione Na nihakikishe kweli ile alipotobolewa na misumari ndio yeye bwana mkubwa akamtokea, bwana ndio mimi, wewe Tomaso njoo ili wewe hivi na hivi, basi akameisha pale.
Mm. Ndivyo?
Kwa mimi sasa, kwa nini naongelea?
Mm.
Kwa nini naongelea kama mimi mzee wa mipasi mingi mingi, kama kwa nini nasema kama Tomaso?
Mm.
Mimi mpaka nihakikishe hiyo tarehe 25 imefika salama na mimi nimefika salama, ndipo labda ndo nitakwenda kwenye uwanja wa Lupaso kwenda kuangalia timu yangu kweli ipo.
Mm.
Na kingine kesho tarehe 20
Yaani unaenda kuiangalia kama ipo, sio kwamba kuna mchezo.
ndio maana yake.
Lakini wewe unautambua mchezo upo au upo, na wewe utakwenda uwanjani.
Haya, natambua mchezo utakuwepo. Mimi kama mimi si mtu wa football.
Eh.
Mimi ujue ni mtu wa football.
Okay.
Nitakwenda uwanjani kwenda kuhakikisha timu yangu kweli naye inakuja.
Ndio.
Kwa mimi najua itakuwepo. Lakini nataka nihakikishe kweli itakuja.
Kwa hiyo unaenda kuhakikisha.
Kwanza nitaanza kuhakikisha kesho.
Sasa kwenye place hapo mbivu na mbichi itajulikana.
Umenielewa? Utomasi wangu kwanza naanza kukamilisha.
Sio mbali. Kesho saa 5.
Umenielewa?
Okay.
Na usipokwenda kwenye presi kuna kuwa na nini ile fine tunapigwa.
Fine, lazima utapiga.
Na hapo sasa utomasi wangu kesho sasa ndio nataka nipate go ahead kweli.
Mm. Kwa hiyo kesho itakupa mwanga.
Wa kujua utomasi wangu.
Licha ya kuitambua tarehe 25, lakini bado unataka kuhakikisha.
Ndio maana yake. Nikishagundua timu yangu imekwenda kwenye mazoezi. Kwanza kwenye press ndio inaanza, afu inakwenda kwenye mazoezi ya mwisho wa game.
Mm. Mm.
Sasa jana niko pale KMC, nikashangaa drill machine Kibisawe
Mm. Ndio. Panzweli.
akawa na troti tu. Haingii ndani, yeye ana troti tu. Sasa nikawa najiuliza muda mwingi tu akawa na troti.
Mm.
Nikaja kuangalia kuna baadhi ya wachezaji pale, meya wa jiji, wakili nani, wakili msomi Yusuf Kagoma amekaa pale ametulia.
Mm. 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 Kala pose.
Jamani, leo ndio mechi yetu ya mwisho. Tumekubaliana ya nyumbani. Unajua pale Kiswahili pale kimekuwa tata kwa lakini ndio uwe na kodi
Kwa sababu mmeiweka kodi kabisa kwamba mechi ya mwisho nyumbani.
ya nyumbani. Lakini hii tutakayecheza hii ya tarehe 25 hii sio ya nyumbani ukaielewe.
Ugenini sinajulikana. Kwa hiyo yani hata Simba wenyewe uzuri mimi nilichopenda lile andiko kwamba Simba Sports wao wenyewe wanatambua fika kwamba wamemalizana na michezo ya nyumbani, sasa wana mchezo wa ugenini.
Kwa hiyo sasa basi Hawajasema hicho.
Unaweza usiseme, lakini si unatambua kwamba kuna mchezo hujacheza au mmecheza dabi ya mkondo wa pili?
Siku zote si wanasemaga
Yaani wanasemaje sasa?
tunamaliza mechi ya nyumbani tunakwenda kucheza mechi ya ugenini. Kama tuko Zanzibar nafikiri.
Mm, mm,
Kwanza mimi nawapongeza sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports.
mm,
Nawapongeza sana kweli, Simba Sports kweli watu wa football.
mm,
Tulicheza mechi fulani 4 katika uwanja wetu wa nyumbani pale. Bandika bandua mechi siku tatu, mechi siku moja, mechi.
mm,
Basi mechi tukazipiga zote, Mungu akawa ametusaidia.
mm,
Tukaenda Zanzibar tukapiga ile finali.
mm.
Finali na wale nani wale waliotudhulumu wale.
Au wanaitwa RS Berkane
Waliotudhulumu Berkane waliotudhulumu finali. Ile ndio wametudhulumu ile finali.
ile finali.
Finali ile wametudhulumu kope. Ile wametudhulumu kabisa, wametudhulumu ile finali ile wametudhulumu. Hilo halina mjadala.
Sawa.
Tunarudi, amini usiamini. Kuna mchezaji mmoja mimi namwambia tuna mechi tunakwenda kucheza Singida.
Mm.
Tunakwenda kucheza Manyara.
Manyara kwa rapa
Tunakwenda kucheza mechi Manyara. Yule mchezaji amini usiamini. Kaniambia mimi, kaambia hamna, hiyo mechi itakuwa haipo. Umeona? Hiyo mechi itakuwa haipo kwa vile imekuwa karibu mno.
karibu. Mm.
Lakini sisi sio tuna upepo, yani upepo yani sio unakuwaje hapa? Kama tuna hawafuatilii sijui watu, sijui watu hawataki kujua ratiba zetu, yani kutuonea hata huruma fulani ya wachezaji jinsi wanavyopambana vile.
Mm. Mm.
Basi yani hata mchezaji anasema tunakwenda kule bro. Nikamwambia tunakwenda sisi Manyara. Yule yani yeye fikiria ni mchezaji lakini akawa anatuonea huruma sisi mashabiki.
Mm.
Mtateseka sana, nimetoka Zanzibar.
Sababu nyie si mnasafiri kwa safiri wa kima.
Uso akiba na kama unavyojua kwa gharama zetu.
Sio wa kima. Mm.
Na mimi shabiki mwenzangu, ile safari ya Manyara kwenda akwenda mwili umekataa kabisa na watu wengi wanamjua.
Mm, kabisa.
Yani mwili ulikuwa ushakata kila, yani mwili umekataa.
Hautaki.
Sasa sembuse kwa wachezaji, lakini sisi kwa vile ni watu wa football na timu yetu imeumbwa kwa ajili ya kucheza mpira. Timu yetu imeletwa hapa Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, hadi CAF wanayojua kwa ajili ya kucheza football.
Mm.
Hakuna aliyolalamika, tumekwenda tumecheza, matokeo yakawa sio rafiki.
Yote kwa yote, nachoambia tu mashabiki wenzangu, tukae mkao wa kula. Hatuwezi kuachia watu wachukue kombe kama hawajamkaba Mpanzu.
Wewe una wasiwasi
Wasiwasi wa
dabi?
Simba sio kuko Simba nyatili bro. We Simba. Ukishakuwa Simba lazima ujione. Na mnyama Simba bro, Jafe, narudia tena kuambia watu kuwarudishia kumbukumbu. Sisi asili yetu ni mnyama ule Simba. Kuna asilimia, kila mnyama ana asilimia yake, hata binadamu ana asilimia yake ya kujisikia afya yake kwa vipi na mambo mengine, au sio? Hata kwenye hizi timu, kwa maana kwenye timu utakuta kuna ball position, labda hii imekwenda hivi, imekwenda hivi, imekwenda hivi.
Kabisa.
Hasa asili ya mnyama Simba 75% wana struggle. Struggle kwenye ndio kama huko.
Okay.
Mara ufanywe vitimbu, ufanywe vihendo, ufanywe vielele, ufanywe vinini. Lakini Simba unatakiwa lazima uwe imara. Kwa sisi Simba Sports, hata kama tutaambiwa tutacheza mechi sio tarehe 25. Tutaambiwa tutacheza mechi, kwa mfano wakisema tarehe 25 tutacheza mechi na watani. Wakisema tucheze nao tena tarehe 27 ya marudiano, popote pale sitoko tayari. Kwa timu tuliokuwa nayo Simba Sports. Yaani hiyo ndio Simba bro, uzuri wake ndio kwa hapo.
Umemaliza Simba Ulaya, dabi ipo tarehe 25. We kama una wasiwasi kwa kauli ya Murtaza Mangungu, utakuwa sio mwana Simba. Wana Simba wenyewe wanakwambia huwezi ukachukua ubingwa bila kumkaza Elie Mpanzu, yeye anamuita drrrr mashine. We hatari, kumbe Mkapa pale tunaenda kushuhudia sasa burudani tarehe 25. Maliza hilo basi.
Kumkaba sio kumkaza, kumkaba.
Kumkaba, nimesema kumkaza.
Kumkaza kama nani?
Basi kumradhi, kumbe nimetamka kumkaza.
Kumkaba.
Kumkaba.
Kumkaba, Elie Mpanzu kibisawe machno.
Okay. Drrrr mashine. Hatari eh?
Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale mwezi njio, na kutaka kujua umuhimu wa makalio, wewe kalia kichwa.